Sisi kama Coastal Union tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho, na wapenzi wetu, washabiki wetu, mtegemee mambo mazuri kutoka kwetu. Kwanza uamini kwamba huu ni ligi, na ligi kila mchezo unakuwa na plani yake. Alafu mara nyingi katika football usicheze mpira kwa kutegemea historia. Kila mwaka una zama zake. Kwa hiyo naamini tumejiandaa vizuri, tutawafurahisha wapenzi wetu. Kama nilivyosema mwanzo, kwanza tulipata muda mrefu kutoka mechi ya Ruvu mpaka hii mechi ya Simba. Kwa hiyo wachezaji wetu tumewaandaa vizuri na tumewajenga saikolojia nzuri katika misingi ya kwamba tunacheza na Simba. Simba timu kubwa, lazima tuiheshimu, lakini pamoja na kuiheshimu katika ukubwa wao, bado pamoja sisi tunahitaji pointi. Kwa hiyo nafikiri tumejiandaa vizuri. Mpira tu hauna adabu, maamuzi dakika 90.
Labda kuna wachezaji ambao watakosekana katika mchezo huo, hususan key players.
Kwangu hilo mimi sina key player, wachezaji wote ni wachezaji. Tumesajili wachezaji karibia 30, wote tunawategemea. Atakayepata nafasi atacheza. Sina mchezaji wa kumtegemea, wote ni wachezaji tu. Hakuna atakayekosekana, nitakayemhitaji atakuwepo.
Kwanza kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata muda wa kutrain vizuri, tumesafiri vizuri, tumefika katika sehemu husika ambapo tunatakiwa kucheza mechi tukiwa tuko vizuri. Kwa hiyo tuwaambie tu Wanatanga, wana Coastal Union popote katika nchi hii kwamba tumejiandaa vyema kuhakikisha siku ya kesho tunaweza kuwapambana kwa ajili yao, wasikate tamaa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila mtu yuko na hali, wachezaji wako vizuri kiakili, kimwili, hatuna majeruhi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wote wamejiandaa kwa ajili ya kupambana katika mchezo wa kesho. Na kikubwa tu kwamba wanaijua mechi ya kesho iko vipi, tunacheza na timu ambayo ni timu nzuri, timu kubwa. Kwa kila mtu amejiandaa, anajua ukubwa na ugumu wa mechi ya kesho uko wapi. Kwa kila mtu amejiandaa kwa ajili ya kukabiliana na timu hii ya Simba. Kuhusu swala la kujipanga kwenye mechi kubwa, unajua kila mechi ina pointi 3. Sisi tumejipanga kwa ajili ya mechi zote, ikiwemo hii ya Simba na zingine zinazokuja. Swala la kusema kwamba msimu ulioisha tulikuwa kwenye hali mbaya, huu ni msimu mwingine. Kilichotokea kwenye msimu ule ambao umepita kimekuwa funzo kwetu. Na ndio maana kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanatokea nyuma sasa hivi yamebadilishwa katika timu yetu. Ungekuwa uko karibu na sisi ungeyajua yani. Kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika.